Pokee sasa hivi.
Mimi ni Felista Richard. Karibu.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kuanzishwa kwa kiwanda cha uchakataji tumbaku Mkwawa MTPL na kiwanda cha sigara cha Serengeti ACCC vilivyopo mkoani Morogoro kutapanua wigo wa upatikanaji wa ajira kwa vijana wengi humu nchini. Rais Daktari Samia amesema hayo leo mkoani Morogoro wakati akiweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa kiwanda cha sigara cha Serengeti katika eneo la kiwanda cha uchakataji tumbaku Mkwawa mkoani Morogoro.
Kiwanda hiki kama mlivyosikia kinaleta ajira kwa vijana wetu. Nimeambiwa kiwanda hiki kwa sasa kina wafanyakazi si chini ya 7,000, lakini kitakapokamilika kuanzia kiwanda cha awali kile kule ambacho kinachakata tumbaku na kitakapokamilika hiki cha kutengeza sigara, tutakuwa na wafanyakazi si chini ya 12,000. Hii ni ajira kubwa kwa vijana wetu. Tunashukuru sana wawekezaji.
Rais Samia pia amemshukuru mwekezaji wa viwanda hivyo Ahmed Huwel kwa kuona umuhimu wa kuwekeza Tanzania ambako kumeongeza pato la taifa.
Nawashukuru kwa kuchagua uwekezaji au kuwekeza ndani ya Tanzania, jambo linalodhihirisha kwamba mazingira ya biashara yanaendelea kuimarika ndani ya nchi yetu. Niseme tu kwamba kiwanda hiki kina umuhimu mkubwa sana kwetu serikali, lakini na taifa kwa ujumla. Lakini kiwanda hiki, mmesikia Mheshimiwa Waziri alisema kwamba mauzo ya mazao ya tumbaku kwa mwaka ulioisha yalifikia dola milioni 400. Sasa hii ni kwa viwanda vyote vilivyopo nchini, lakini sehemu kubwa ikitokana na eneo hili la Mkwawa Leaf. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunawashukuru zaidi kwa kuongeza mapato kwa wakulima, kwamba bei sasa imepanda na kama alivyotaja waziri kutoka dola 1.4 mpaka dola 2.4, si haba, wakulima wamepata soko zuri la kuuza mazao yao ya tumbaku.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania David Misime amesema kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya tukio la siku chache zilizopita linalomhusu msichana mmoja kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono. Misime ametoa taarifa hiyo hii leo ambapo amewataka wananchi kuendelea kuwa na subira, kwani taarifa itatolewa baada ya kukamilika kwa yale ambayo sheria za nchi zinaelekeza. Taarifa ya jeshi hilo pia imetoa wito kwa jamii kuendelea kutafakari juu ya mijadala kuhusu tukio hilo la ukatili endapo halitoendelea kumuumiza mtendewa. Katika hatua nyingine, jeshi hilo limesisitiza kwa mwenye taarifa za ziada kuhusu tukio hilo kutoa taarifa kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia mifumo iliyopo bila kuleta majeraha ama kutonesha majeraha kwa mtendewa na familia yake.
Unakupeleka katika habari za biashara.
Taasisi ya uwekezaji wa fedha UTT AMIS iliyo chini ya Wizara ya Fedha imeendelea kuwahamasisha wakulima, wafugaji na wavuvi kuwekeza fedha zao katika taasisi hiyo kwa manufaa yao na kukuza biashara pamoja na uchumi wao. Hayo yamesemwa na Benedict Raphael, afisa uendeshaji na biashara kutoka UTT AMIS, wakati akizungumza na CFM Habari kuhusu huduma ambazo taasisi hiyo inazitoa kwenye maonyesho ya Nane Nane kitaifa yanayofanyika hapa jijini Dodoma.
Kikubwa ambacho atakipata kwa siku zote za maonesho ya Nane Nane ni pamoja na kupata ushauri. Changamoto kubwa kwenye haya masuala ya kiuwekezaji ni kupata ile awareness, au tunasema mtu kuwa na uhakika au kupata elimu pia ya kiuwekezaji. Kwa hiyo tutampa ushauri mwekezaji huyo ili aone ni namna gani anaweza akaunganisha kati ya kilimo anachokifanya na uwekezaji wa UTT AMIS. Watu wengi wamekuwa wakizoea kwamba UTT AMIS tunajikita zaidi kwa wafanyabiashara na wafanyakazi, lakini sio hivyo tu. Una uwezo ukawa mkulima, baada ya kulima ukapata kipato chako, wakati unasubiria msimu mwingine ukapata nafasi ya kuweka zile akiba zako kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Kwa hiyo sisi UTT AMIS tunakuunganisha na masoko ya fedha na mitaji Ili upate kuwekeza pesa zako huku ukiendelea na kilimo chako ili uweze kutengeneza faida zaidi nje ya kile kilimo ambacho ulikuwa unakitarajia kikutengenezee faida.
Mzingo wa habari. Na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Ripoti mpya ambayo imetolewa hii leo na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch imeeleza kuwa jeshi la Chadi lilihusika na vifo vya wafungwa wa maandamano ya Oktoba mwaka 2022. Ripoti hiyo ya HRW imesema kuwa idadi ya waliokufa huenda ikawa kubwa zaidi, lakini kwa sasa inaarifu kuwa takriban watu 4 walipoteza maisha wakielekea gereza la Korotoro na wengine 6 walifia gerezani. Ripoti hiyo imeendelea kuweka wazi kuwa wakati huo vikosi vya usalama katika taifa hilo la Afrika ya Kati vilifyatua risasi za moto na kuua takriban watu 60 katika maandamano ya kupinga suala la kurefusha muda wa miaka miwili zaidi utawala wa kiongozi wa muda Mahamat Deby Itno. HRW limetoa wito kwa mamlaka ya Chadi, Umoja wa Afrika na mashirika ya Umoja wa Mataifa kuchunguza kile lilichokiita kuzuiliwa kinyume cha sheria, kutendewa vibaya gerezani na vifo vya mahabusu. Na imeelezwa kuwa licha ya rais wa Nigeria Bola Tinubu kuomba usitishwaji wa maandamano nchini humo, lakini wananchi katika mji wa Lagos jana Jumatatu wameripotiwa kuendelea na maandamano yao ya kupinga hali mbaya ya uchumi. Maandamano hayo ya wananchi wa Nigeria yamepewa jina la siku ya ghadhabu, yamelenga pia kulalamika juu ya uendeshaji mbaya wa nchi na ufisadi katika nchi hiyo ya Kiafrika yenye idadi kubwa ya watu na mzalishaji mkubwa wa mafuta. Waandamanaji wanasema kuwa wamevutiwa na kutiwa moyo na vijana wa nchini Kenya ambao mwezi uliopita waliitisha maandamano wakipinga ongezeko la kodi. Maandamano yote mawili ya Nigeria na huko Kenya yanalalamikia serikali za nchi hizo kwa kushindwa kutimiza ahadi zao zilizowaingiza madarakani.
Habari za kimataifa.
Duru za habari kutoka mjini Dhaka zinaarifu kuwa jeshi la Bangladeshi limechukua rasmi udhibiti wa nchi mapema hii leo, na hii ni baada ya maandamano makubwa ya umma kumlazimisha mtawala wa muda mrefu wa taifa hilo kujiuzuru na kukimbilia uhamishoni. Duru hizo zinasema kuwa rais wa Bangladeshi Mohamed Shahabuddin tayari amelivunja bunge katika utekelezaji wa hatua ambayo ni moja ya matakwa muhimu ya wanafunzi walioandamana. Mkuu wa jeshi Jenerali Waker-Uz-Zaman anatazamiwa kukutana na viongozi wa maandamano ya wanafunzi wakati taifa hilo likisubiri kuundwa kwa serikali mpya ya mpito. Viongozi wa wanafunzi wamempendekeza mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus kuongoza serikali ya mpito. Na taarifa ambayo imetolewa na ofisi ya vyombo vya habari ya serikali ya Gaza imesema kuwa vikosi vya Israel vimepoka zaidi ya miili 2000 iliyofukuliwa kutoka kwenye makaburi mbalimbali yaliyo Gaza. Taarifa hizo zinasema kuwa miili iliyoibwa ni ya Wapalestina, ambapo baada ya vikosi hivyo vya Israel kuivunjia heshima baadhi ya miili ya marehemu hao ilirejeshwa kwenye makaburi kwa njia isiyo ya kibinadamu. Taarifa hiyo imeongeza kuwa jeshi la Israel linadumisha na kuvunjia heshima utu wa miili ya mashahidi 89 na kuwakabidhi kama mifupa na maiti zilizoharibika. Awali, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imetangaza kuwa kitendo kilichofanywa na utawala wa Israel cha kukabidhi miili ya mashahidi zaidi ya 80 wa Kipalestina katika hali iliyoharibika kabisa kinaonyesha kiwango kisicho na kifani cha jinai za utawala huo. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliyokuwa nayo jioni hii. Kuanzishwa kwa kiwanda cha uchakataji tumbaku Mkwawa MTPL na kiwanda cha sigara cha Serengeti SCC vilivyopo mkoani Morogoro kutapanua wigo wa upatikanaji wa ajira kwa vijana wengi humu nchini. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya tukio la siku chache zilizopita linalomhusu msichana mmoja kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono. Katika habari za biashara umesikia taasisi ya uwekezaji wa fedha UTT AMIS imeendelea kuwahamasisha wakulima, wafugaji na wavuvi kuwekeza fedha zao katika taasisi hiyo. Na katika habari za Afrika umesikia ripoti mpya ambayo imetolewa hii leo na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch imeeleza kuwa jeshi la Chadi lilihusika na vifo vya wafungwa wa maandamano ya Oktoba mwaka wa 2022. Na katika habari za kimataifa umesikia jeshi la Bangladeshi limechukua rasmi udhibiti wa nchi mapema hii leo. Mimi ni Felista Richard.
Asante kwa kuendelea kuchagua CFM na nikutakia usikilizaji mzuri wa kipindi cha Drive Back kinachoendelea hivi punde.